내일 조회에 나오시는 방심하지 마시지요. 을 지킬 것입니다.
Basi hatimaye nikiwa bomba nikiwa sawa zaidi, moja ya picha ambayo tumeadvertise takriban muda mrefu zaidi, lakini pia sasa nafikiri tumepata wasaa sahihi kuweza kusonga na kikongo kibambe zaidi.
여기서 바로 치고 아닙니까?
Hii hapa inakwenda kwa jina la Widow Sifo, yaani mwanamke mjane ambaye anafanya shughuli za wizi au mjane mwizi.
예, 위험니
Katika episodi ya kwanza, pasipo mashaka yote, kumbuka utakuwa nami Falu DJ kutoka GC Production kitengo pale, mambo yatakuwa yanazidi kusababisha tarabintibu.
소소.
Hatimaye tena ikiwa ndani ya mwaka 2026 tukiwa tumepata majanga mengi sana juu ya hii chaneli yetu hii, hatimaye ametupa mwanya wa kuweza kuupload kazi. Pasipo mashaka yote, nikaona sina cha kuuliza wala cha kuchagua zaidi kuwaletea picha nyingine kali ya poli zaidi, lakini pia sound ambayo unasikia mitamboni ni ya Mgoja Sony Bye. Basi nakuletea miongoni mwa kazi bomba zaidi juu ya mjane ambaye baada ya kupoteza mume wake tu ajikuta katika maisha magumu zaidi, hivyo ajikuta anaingia katika hali ya ushujaa kuwatetea watu ambao wana kipato cha chini, yaani maskini tu. Lakini katika shughuli zake za wizi kwa ajili ya kuwasaidia watu wa maisha ya chini, aliweza kukutana na kijana wa kifalme. Hapo ndo shida ambapo ikaanza, yani kamzozo kakaanzia hapo. Sasa unafikiri nini kinajiri katika maisha ya binti ambaye aliweza kumpoteza mume wake na kuingia katika mapambano kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kurejesha maisha kwa watu ambao wanapitia magumu zaidi? Katika episodi ya kwanza tu tunaanzia katika jengo moja hivi la kamari.
누가 있겠어? 이제 시작.
Basi kuna watu ambao wanacheza michezo ya kamari katika jengo hili. Sasa kuna mzee mmoja amekuja na notes ya nyumba kwa ajili ya kuweka bondi. Aliweza kufinywa vizuri sana na mwanadada, alafu akaambiwa tu wakati mwingine utulie. Kwa binti alishuhudia mtu huyo akibeba hati ya nyumba kwa ajili ya kuja kucheza kamari. Sasa kile kizaazaa kikawafanya mabodyguard na maskari katika lile eneo waingie katika mtafaruko zaidi. Lakini ndani kwa upande wa pili kwa vigogo wakiwa wanacheza mchezo wa kamari, kwa watu wanashenyentwa huko, lakini kwa binti ameshaleta shida.
과 진행
Basi kuna kijana ambaye ameweza kushinda, lakini sasa mwambie umetutriki bwana, hauwezi ukashinda kirahisi namna hiyo. Sasa ni triki ya aina gani ambayo ametumia kuweza kuwashinda wenzake?
인데
Lakini kumbuka katika jumba la kamari ya Nyang'apa ndio kuna kizaza upande wa pili. Sasa analeta malumbano, binti anapambana huko na wale askari. Basi alifika akaingia katika chumba ambacho cha VIP. Sasa shida ni kwamba amekuja kuharibu biashara. Binti ikabidi aanze kucheza nao Wanyaturu kuhakikisha anatoka akiwa salama, lakini kazi haikuwa ndogo zaidi.
이러시는가?
Anasema basi sijui wa kumlaumu nani zaidi zaidi ni kujitoa katika hili janga. Ruambiwa kilikuwa ni kisanga hapo. Binti anacheza anatoa bara ghafla kaungana na kijana kuta anatengeneza muunganiko tu kuweza kusaidiana aweze kutoka hapo akiwa salama. Hatua ni kwamba wote hawajuani. Binti akuja katika jambo lake moja alafu limezalisha mambo mengi zaidi. Binti baada ya kuwafinya watu hao alikuwa anahitaji kurejea mapema nyumbani. Sasa ni kwamba shida, kengele imelia na ni kengele ya ibada maalum. Binti anatakiwa awahi kurejea kwa sababu endapo atachelewa tu, yani mama mkwe ataweza kushtukia mchezo, kwa sababu muda huu alikuwa anaelekea kwa binti kwenda kumpa taarifa kwamba ni wakati wa kwenda katika ibada. Binti ana dance namna hiyo, anaingia chap kwa haraka katika mjengo ili kuweka mambo sawa zaidi. Kijakazi wake pia anamsaidia kuweka mambo fiti zaidi. Binti ana change mavazi chap chap.
왕님 생각을 하면 것이
Basi anaingia mama mkwe, anakuta binti yuko sawa tu, lakini kuweza kutambua binti ni wapi ambapo ametoka.
내 몸을 열겠나이까?
Sasa upande wa pili katika jumba la kifalme huku kuna habari ambayo tunakuja kukutana nayo. Binti anajiandaa kwa ajili ya swala la maombi, lakini sasa katika jumba la kifalme kuna shughuli ambayo inakwenda kwanza.
거두어 해야 절제하여
Anasema basi hakikisha unashughulikia masuala ya ibada tu, kwa sababu leo ni siku ya kumbukizi ya mume wako kuweza kupoteza maisha.
난 지금도
Anasema nifanikiwa kupiga vijana 17. Hasa binti ambaye ni kijakazi anashangaa sana.
뼈
Kwa nini anasema maneno kama haya?
다른지만 모르고 잠깐
Anasema sikuhitaji kuona mtu anaonewa bwana, hivyo nifanye kwa ajili ya kusaidia tu.
그러니까 이러다 팔이라도 부러져서 들어.
팔들은 나
Lakini kwa wakati mwingine unatakiwa uchukulie makini, sababu utanipeleka kwenye matatizo zaidi.
아니야 아니.
Anasema lakini hata hivyo niliweza kuwadefeat wanaume 17. Basi moja kwa moja kwenye Capital Defense Commando, yani kitengo hiki.
Hapa ni katika kiti kuu la kifalme, lakini pia ni katika kitengo ambacho kinadili na masuala fulani ya uchunguzi.
예, 사기.
Na Chalia ambaye anasema lazima akisha anaweza kugundua tu mambo mengi ambayo alikuwa amejificha katika ile gambling room, chumba cha kamari.
내
Sasa mkuu wake anamlaumu sana, anasema kwa nini unaweza kufeli kukamilisha mission ambayo nimekutuma?
수사. 아래 저에 데려다.
Anasema unadharau juu ya kitengo ambacho kinatakiwa kifanye kazi kwa uaminifu zaidi. Basi huyu kijana aliweza kutoka kwa ghadhabu zaidi.
금이 대장님 눈에
Anasema usichukie bwana, hizo ndo kazi zetu tu.
어젯밤 검은 복면을 쓴 자 아니요?
Anasema kuna mtu ambaye alikuwa amevalia kinyago siku ile, anahisi alikuwa ndo muuaji, lazima tumfanyie uchunguzi zaidi.
알아. 예.
가 끝나 자네 아우가 이번
Moja kwa moja The King anapata China chali moja mdogo sana, lakini ana maarifa mengi sana katika kichwa. Anasema kwa sasa mdogo wako nafikiri amejiunga na jeshi eh?
더 염려스럽습니다.
Anasema imechukua muda mrefu sana kujiunga kwa kile ambacho anakipenda. Anasema ni zaidi ya miaka 15 imepita juu ya skendo ambayo ilikuwa na uvumi kutoka katika familia yako, sio mada ya msingi zaidi. Chali lengo lake anataka kumshawishi The King aweze kuingia katika baraza kusikiliza kile ambacho mawaziri wanakisema.
내일 조회에
Anasema kama nitafanikiwa kuweza kushinda, basi mfalme utapata nafasi ya kuja kesho asubuhi katika assembling uweze kulihutubia baraza.
나오시지요.
Anasema kijana mdogo anapataje nafasi ya kuweza kuongea na The King?
좌부서
Sasa ni bla zake na ule chali ambaye ni askari ambaye aliweza kukutana na binti majira usiku zaidi. Sasa anasema hii haiwezekani, bwana mdogo kusogea karibu ya mfalme kiasi hiki. Sasa wao wanahitaji kuongea na mfalme na kumtoa kimango topa.
입니다. 소소.
Chalia kujali aliweza kuchukua zake zaidi. Hiyo ni katika episodi ya kwanza tu. Hii hapa picha inakwenda kwa jina la Widow Sifu. Usipate moto, taratibu utakwenda kuelewa hizi picha zina muunganiko mgumu kidogo kwa sababu ni za poli, alafu stori mingi zaidi. Kwa hiyo tulia tu, utakwenda kulielewa jambo. Hiyo katika episodi ya kwanza sina mambo mengi zaidi. Tukutane katika episodi ya pili ya tamthilia bomba zaidi. Lese chao, kamsamida.